Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Bado bwana Juma Lokole anazidi kulisifia hili penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na hapa tunafahamu kwamba Juma Lokole bwana, jinsi ambavyo anawakubali hawa watu, jinsi ambavyo anampenda Diamond Platnumz, jinsi ambavyo anampenda pia Zuchu. So anaipenda sana hii couple. Kwa hiyo hapa leo ni kusifia mwanzo mwisho. Na hapa bwana kuna video ambayo ameweza kuiposti ikimuonesha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu akiwa huko Paris, Ufaransa. Na hapa bwana alikuwa anatembea faster faster kweli. Na Juma Lokole anasema ni kama vile tu mbele. Ni kama unavyomuona Rihanna na mpenzi wake, lakini vile vile labda Beyonce na mpenzi wake, unavyomuona Cardi B na mpenzi wake, hivyo yani ni watu kama wa mbele fulani hivi, au sio? Sasa tuangalie jamani hapo video ambayo Juma Lokole kaweza kuipost, alafu tuangalie ni nini ambacho Juma Lokole kakiandika na watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema kuda deki, yani kama mbele tu. Anasema raha ya mahaba mfanane kuanzia mwili mpaka kiaka. Anasema kwamba kuanzia mwili mpaka kiaka, kiaka sijui ndo nini. Anasema sio bwana na miaka 34. Okay, alikuwa anamaanisha miaka kwamba raha ya mahaba mfanane kuanzia mwili mpaka miaka. Anasema sio bwana awe na miaka 34 alafu bibi unakuwa na miaka 49. Anasema kwamba hapana jamani, mtusamehe tu kwa kweli. Hapana jamani, katika hilo mtusamehe tu kwa kweli. Jamani. Kwa hiyo hapa manake anawaponda HARMONIZE pamoja na Kajala Masanja kwamba Kajala na miaka 39, lakini vile vile Diamond Platnumz HARMONIZE ana miaka 28. Yakaja akasema Kazuchu kabaya kwa sababu kwamba Abulize Kitanasha na nyimbo akatoa. Anasema kwamba na migongo wakapinda, lakini wapi. Huyu akaja akasema hata kama mbele ndio kwa mwendo huo jamani. Huyu akaja akasema kwamba madai hapo wanajifanya eti wanaogopa hao wapiga picha ionekane mapaparazi. Kwa hiyo anasema kwamba wanachokifanya hapo eti wanakwepa hao wapiga picha ili na wao waonekane tu kama ambavyo wanakwepaga kina Rihanna. Mwingine akaja akasema cha msingi kitu kinazama, mengine hayo mtajua wenyewe. Mwingine akaja akasema kwamba ndo watembee kama maroboti jamani, hapana. Kwa hiyo akaja akasema niliyojua nimeona peke yangu. Mwingine akaja akasema sijawaelewa, alafu muonekano wao ni mbaya sana. Kwa sababu kwamba hii kapo hata hainogi, imepoza, utafikiri mkojo wa kwanza. Mkojo wa kwanza sijui ndo nakuaje huo wazee. Kwambia kapo imepoa utafikiria mkojo wa kwanza. Mwingine akaja akasema yani kama wamerogwa wamezubaa. Mwingine akaja akasema tufanye connection za wazungu. Mwingine akaja akasema Juma naomba kunywa chochote na kuja kukulipia. Huyo mwingine akaja akasema kwamba hapo tunachojua unamsema Zari Boss Lady, mengine hayo hayatuhusu. Haya bwana. Mwingine akaja akasema namsema HARMONIZE na Kajala kwa sababu kwamba vile vile inamwangukiaga kwamba vile vile hiyo sentence yake inamwangukia Zari na Diamond, kwa sababu kipindi Zari na Diamond wana date pia umri wao ulikuwa ni hivyo hivyo kama Kajala na HARMONIZE. Mwingine akaja akasema sisi tunajua ni Zari huyo, Kajala unajua wewe. Akaja akasema kabisa. Mwingine akaja akasema kwa kweli wanamsema pia Uncle Shamte na Mama Dangote. Mwingine akaja akasema anamsema HARMONIZE na Kajala jamani, Zari waliachana na Diamond. Kwa sababu kwamba kweli kabisa sijui kwa nini huwa wanasahau mama yake Diamond Platnumz na Uncle Shamte. Huyu akaja akasema kwamba hapa tuangalie kuachana, ni kwamba tunaangalia umri. Watu ni wajinga hii dunia. Kwa sababu kwamba mbele kwenye kikojoleo au mbele ya wapi Juma Lokole. Akaja akasema hapana jamani, hii kapu imepoza kama juice ya bamia.
Yakaja akasema kwamba asante studio. Yakaja akasema imepoza sababu bado hawajaweka bayana kwa watu kama ni wapenzi. Kwa watu wanasema hawana mahusiano, ni mtu na bosi wake. Anasema subiri yaje yawe hadharani mazima, mtapenda, itakuwa ya moto balaa. Yakaja akasema da, sikutaka kucomment ila imenilazimu, hawa watu hawaendani. Kwa sababu kwamba Juma Lokole watieni ndimu ya unga kidogo jamani. Mano amepoa kweli kweli. Yakaja akasema hawaendi kabisa, wanajaribu kuforce lakini wapi. Mwingine akaja akasema kwamba sijui kwa nini hawashtui, yani hawa viumbe du. Mwingine akaja akasema hawashtui na umecomment, anasema pole wa maumivu yakizidi muone daktari. Kwa sababu kwamba mwe, anasema nimecheka mpaka haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba sasa Kibonge mie na wazungu wapi na wapi. Anasema sasa yeye Kibonge yeye na wazungu wapi na wapi. Au mwingine akaja akasema kwamba du, hawa watu hawapendezani kabisa. Bora tu Diamond Platnumz angetafuta wa saizi yake. Hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba angekuwa superstar wa kihivyo wangejaa mapaparazi hapo, hata gari asingeona lipo upande upi. Hapo wazungu wanahisi huyu atakuwa kauza urithi wa kwao, kwao kaja kutoa ushamba huko. Wengine akaja akasema na hizo bukta zao kama wanajeshi wa kizamani wanatoa heshima. Wengine akaja akasema ila kazuchu kadogodogo hadi raha. Kwa sababu kwamba kama wamechangamka fulani hivi okay, anasema kama wamechanganyikiwa fulani hivi, jamani hatari kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba du, hawa watu ni wa moto. Huyu mwendo wa Diamond pamoja na Zuchu ni wa hatari. Huyu Diamond, huu mwendo ni wa hatari sana, nimeupenda binafsi. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.